Na mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje mipaka ya Tanzania. Lakini leo katika story tulizokuwa nazo ni tarehe 8 Young Africa kumtambulisha Rasta kutoka Ulaya, kikosi cha Yanga kilivyowasili kutoka Dar es Salaam. Pia Simba ripoti kukamilisha pre-season yake ya mwaka 2024. Azam yapewa somo kwa vitendo, Morocco ya chapwa 4-1 na Wydad Casablanca. Pamoja na hayo mengine, pia Snura tangaza kuacha mziki hata akifa asiweke mitandaoni. Pia Yanga kucheza na Red Arrows siku ya Young Day. Profesa Tibaijuka itunukiwa daktari wa heshima. Mbunge wa zamani auawa kwa ajali baada ya kugongwa na daflo na dereva wa kufariki. Rais Samia aridhia Kinana kujiuzuru. Taarifa nyingine ni Samia ateua kamishna jenerali mpya wa magereza. Naam, taarifa kubwa ni kuhusiana na Rais Samia aridhia Kinana kujiuzuru. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la kujiuzuru nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Abdulrahman Kinana ambaye amemwandikia barua kuomba kupumzika. Katika majibu yake, mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan amesema, ni kweli nilipokuomba utusaidie kwa nafasi ya makamu mwenyekiti, nilikuahidi utakaa muda mfupi kama ulivyoomba, na kwa kweli nilipenda uendelee utusaidie, lakini kwa kuwa umeomba sana na ahadi ni deni, na lazimika kwa moyo mzito kuridhia kujiuzuru kwako. Pia mwenyekiti wa CCM amesisitiza kuwa chama kitaendelea kutumia uzoefu, maarifa ya Kinana kila vitakapohitajika. Chama cha Mapinduzi kinashukuru ndugu Abdulrahman Kinana kwa mchango wake mkubwa wa chama chetu pamoja na taifa. Pamoja na hayo mengine, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wanachama watakaoongoza nafasi zilizoachwa wazi. Halmashauri Kuu ya CCM Taifa NEC katika kikao chake cha kawaida walipokutana jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mambo mengine, imefanya uteuzi wa wanachama watakaogombea nafasi wazi za uongozi wa chama cha Jumuiya ya Vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM. Nafasi hizo ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora, mwenyekiti wa umoja wa CCM Shinyanga na mwenyekiti wa CCM wilaya Misungwi. Wanachama walioteuliwa kugombea nafasi hizo ni mwenyekiti CCM mkoa wa Tabora ndugu Said Ibrahim Malunde, ndugu Said Juma Mkuba, ndugu Athman Rashidi Mtakambamba pamoja na mwenyekiti wa vijana mkoa wa Shinyanga. Katika barua hiyo ambayo imeandikwa Chama cha Mapinduzi, taarifa kwa umma, Halmashauri Kuu ya CCM NEC kikao chake cha kawaida vilikutana leo tarehe 30 Juni jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na mambo mengine, imefanya uteuzi wa wanachama kugombea nafasi wazi uongozi wa chama cha Jumuiya ya Uongozi wa Vijana na Chama cha Mapinduzi UVCCM. Nafasi hizo ni mwenyekiti CCM mkoa wa Tabora, mwenyekiti mmoja CCM mkoa wa Shinyanga na mwenyekiti wa CCM wilaya Misungwi. Wanachama walioteuliwa kugombea nafasi hizo kama nilivyokutajia kwa upande wa Shinyanga ni ndugu Irene Mkoba Mkasakijila na ndugu Bernard Benson Welema, watatu ni Makamba Musa Lama, ikiwa nne ni ndugu Serevian Leonard Mburu. Pia mwenyekiti CCM wilaya Misungwi ni ndugu Emmanuel N Masangwa, ndugu Anath Buhehe na ndugu Meradun Daudi Mwijage. Katika hatua nyingine, NEC imemchagua ndugu Rajabu Abdulrahman Abdalla kuwa mjumbe kamati kuu ya CCM kufuatia nafasi iliyoachwa wazi baada ya kifo cha ndugu Hassan wa Kasuvi. Vile vile kikao hicho baada ya kupokea taarifa za utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa mwaka 2020 2025. Sasa hali ya siasa nchini, halmashauri kuu ya CCM imeridhishwa na utendaji wa serikali zote mbili za CCM, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa walizofanya kuhudumia na kuwaletea wananchi maendeleo. Pia NEC ilimpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi wa mwaka 2020 2025 kwa mafanikio makubwa pamoja na kudumisha amani na utulivu nchini. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Amos Gabriel Makalla, Katibu wa Halmashauri Kuu CCM Taifa, Itikadi na Uenezi na Mafunzo, Julai 30, 24. Na sasa kwa hali ambayo inapitia, ikumbuke kwamba Julai 10 Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema kilipata pigo baada ya makada wake wawili ikiwemo katibu wa chama hicho wilaya Tabora mjini Maximilian Jerome kutimkia chama cha CCM. Katibu huyo wa Chadema amekiacha chama hicho cha upinzani nchini Tanzania kwenda chama tawala ikiwa ni wiki moja tangu aliyekuwa mwenyekiti wa chama kanda ya Nyasa Mchungaji Peter Msigwa alipotimkia kuelekea CCM. Mbali na Maximilian, mwanachama mwingine wa Chadema aliyejiunga CCM mkoani humo katika mapokezi yaliyofanyika viwanja vya TBC manispaa Tabora ni aliyekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Filter ya tiketi ya Chadema Richard Rite. Wanachama hao wapya wamepokewa jana Jumatatu Julai 8, 2024 na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora Saidi Mkuba ambaye alichaguliwa katika nafasi hiyo Julai 5 mwaka huu kwa kura 1006 kati ya kura 1119 kujaza nafasi ya Hassan Makusuvi aliyefariki mwaka 2022. Kwa mujibu wa Mkuba, kazi yake katika wadhifa huo ndiyo imeanza, huku akiahidi wanachama wa CCM wajipange kuendelea kuvuna wanachama wapya hususan katika vyama vya upinzani. Kwa mujibu wa katiba ya CCM inaruhusu kupokea wanachama wapya, lengo ni kujiongezea nguvu kwenye chama. Tunao mkakati wa kuendelea kupokea wanachama wengine zaidi kwa lengo la kuijenga chama chetu, amesema Mkuba. Mwananchi Digital ilimtafuta Maximilian Jerome kujua kilichomsukuma kutimkia chama tawala, ambapo ametaja sera na uwazi uliopo ndani ya chama hicho ndiyo kivutio. Binafsi nimevutiwa na utendaji kazi wa Chama cha Mapinduzi, ndio maana nimeamua kujiunga na chama hiki. Yako mengi ambayo yananivutia, lakini kikubwa nimekuja kuongeza nguvu kuhakikisha chama hiki kinaendelea kushika dola. Sitakuwa msaliti kamwe. Nilikuwa ni kiongozi ambaye nilikuwa naongoza kata 29 katika wilaya hii ya Tabora. Kwa hiyo huu mji naufahamu vizuri. Kwa hiyo ninaomba mnitumie na nitakuwa pamoja nanyi katika kuhakikisha tunashinda chaguzi zote ziliko mbele yetu ili tuendelee kushinda dola, amesema Jerome. Mwananchi kufanikiwa kumpata Richard Rite aliyegonga mwamba baada ya kumsaka bila mafanikio kujua kilichomsukuma kufikia uamuzi huo. Pamoja na hayo, Makalla alifichua siri za Mbowe sababu ya yeye kutaka kujiuzuru.